Spirit, lead me where my trust is without borders.
Deliverance Church Theta, Life Transformation Center, welcomes you to a life-changing program, Tazama Juu.
Within my feet.
Psalms 121 says, "Our help comes from above, and your life will never be the same again." Tazama Juu.
Come on, let it be your prayer. Spirit, lead me where my trust is without borders.
Together, let's connect with the heavens. Be blessed.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. Amen. Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. I want to take this opportunity to welcome you wherever you are, wherever you are watching us. This it is DC Theta. I welcome you this wonderful and powerful service. And this it is the day that God is going to transform your life.
Amen.
And your life will never be the same again. Amen. Our God is able. The Bible says that God is able to do exceedingly abundantly above all. As you join us, today it is your day.
My tomorrow must be greater than today.
His hands are no short that cannot reach to you. His eyes are never blind, they cannot see tears. His ear not blind, that cannot hear you cry. Your tomorrow must be greater than today. Your tomorrow must be greater than today. No matter,
no matter what I face, no matter what I see, no matter what comes my way, no matter how I cry, one thing I know, that is definitely in my heart. My tomorrow must be greater than today.
Hey, my tomorrow.
Jesus. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Imba vizazi,
Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe
vya kufahamu uliye
Mungu wa kale, uliye Mungu wa leo,
uliye kazi zako ukuu
wako wewe
umetukuka, umeinuliwa,
ewe Bwana.
Oh, kweli
Kweli wewe ni Mungu.
Oh, kweli
Kweli wewe wastahili.
Oh, umeketi
Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi,
Oh, umejivika
utukufu. Wewe ni Mungu.
Mwambie kweli
Kweli wewe
Oh,
ni Mungu.
Kweli
Kweli wewe
anastahili.
Wastahili.
Umeketi
Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi,
umejivika
utukufu.
Wewe ni Mungu.
We are coming to you from Deliverance Church Theta, and we appreciate you because you have joined us in today's service. We want to declare that your life will change and your life will never be the same again. We want to declare to you today that our God can never be described by words. And that is the God that we are bringing for you today. We also want to declare to you, there is a tomorrow for you. It is true, when you look around, there is a lot of desperation. But we want to declare to you today, don't give up. You have a tomorrow. Humanity has a tomorrow. The church and our nation has a tomorrow. Therefore, I want to declare to you today that we serve an eternal God who has promised will never leave us nor forsake us. We therefore today declare to you that your life shall have a tomorrow. May God bless you as you join up us even for the word. In Jesus' name. I would like us to turn to our Bibles
Ningependa tufungue Biblia zetu
in the book of 1 Corinthians chapter 11.
kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 11
I'll read from verse 17 to 34.
kuanzia aya ya 17 hadi 34.
The Bible says, "Now in this that I have declared unto you, I praise you not that you come together, not for better, but for worse. For first of all, when you come together in the church, I hear that there be division among you, and I partly believe it. For there must also be heresies among you, that they which are approved may be made manifest among you. When you come together, therefore, into one place, this not to eat the Lord, is it not to eat the Lord's Supper? For in eating, everyone taketh before after his own supper, and one is hungry and another is drunken. What, have ye not houses to eat and to drink in, or despise ye the church of God, and shame them that have not? What shall I say to you? Shall I praise you in this? I praise you not. For I have received of the Lord that which also I delivered unto you, that the Lord Jesus, the same night in which he was betrayed, took bread. And when he had given thanks, he brake it and said, Take, eat, this is my body, which is broken for you. This do in remembrance of me. And after the same manner also, he took the cup when he had supped, say, This cup is the New Testament in my blood. This do ye as often as ye drink of it in remembrance of me. I'll go to verse 29. For he that eateth and drinketh unworthy, eateth and drinketh damnation to himself, not discerning the Lord's body. For this cause many are weak and sickly among you, and many sleep. For if you would judge ourselves, we should not be judged. But when ye are judged, ye are chastened of the Lord, that we should not be condemned with the world. May the Lord bless the reading of his word.
Bwana abariki kusoma kwa andiko lake.
Hallelujah.
Amen.
I want to come to you once again this service.
Nataka kuja kwenu mara tena kwa ibada hii,
This being 13th Sunday
ikiwa ni Jumapili ya 13
from the time we stopped meeting as a congregation.
tangia wakati tulipoacha kukongamana pamoja kama ushirika.
I know we are all missing to be able to come again and worship God together.
Najua sote tutakosa sana kuja pamoja na kumwabudu Bwana pamoja,
But today I want also to encourage us.
lakini leo ningependa pia kututia moyo
There is a place that God is preparing his church.
ya kwamba kuna mahali ambapo Bwana anaandaa kwa ajili ya kanisa lake.
There is a reason why God has allowed us not to be meeting in our churches.
Kuna sababu ambayo Bwana ameturuhusu tusiwe tunakutana pale kanisani mwetu.
There is a molding that we are being molded.
Kuna jinsi Mungu anatufinyanga,
There is a making that God is making us.
kuna jinsi Mungu anatufanya,
There is a preparation that is taking place.
kuna kuandaliwa tunakuandaliwa.
And I would like to declare to the church today, including my local church, DC Theta,
Na ningependa kutangaza kwa kanisa leo, hata kwa kanisa letu hapa DC Theta,
that let us allow God to mold us afresh.
ya kwamba wacha tumruhusu Mungu atufinyange upya,
That we, even as we prepare to come back,
ya kwamba hata tunapojiandaa kurejea,
we are not coming back the same.
haturejei jinsi ile,
We are not coming back with the same issues.
haturejei tukiwa na mambo ambayo tulikuwa nayo awali.
We shall not be able to struggle with the same mindset.
Hatutang'ang'ana tena na hali ya mawazo iliyokuwepo,
That God will deal with our attitudes
ya kwamba Mungu atashughulikia mitazamo yetu
and our every place in our lives.
na kila sehemu ya maisha yetu.
Whatever deficiency we have,
Chochote ambacho tunapungukiwa nacho,
that God will be able to increase us, and we shall be a better church.
ya kwamba Bwana atatujaza tena na tutakuwa kanisa lililo bora zaidi,
We shall be a better believers because of the work that God will have done in our lives.
tutakuwa waumini walio bora zaidi, kwa sababu ya kazi ambayo Mungu atakuwa amefanya ndani yetu.
So my brother, my sister, it is not a moment to complain,
Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, sio wakati wa kunung'unika,
but it's a moment to ask God,
lakini wakati wa kuendelea kwa kumtazamia Mungu
what kind of work do you want me to do?
na kumuuliza Mungu, ni kazi ya namna gani ungependa nifanye?
Which areas of my life should I start dealing with?
Sehemu gani ya maisha yangu nafaa kushughulikia?
And that is why the Spirit of God quickened my heart
Na ndiposa Roho wa Bwana akaweza kunisisimua moyo wangu
to bring this message unto us.
kuleta ujumbe huu kwetu,
A call to order,
ya kwamba ni mwito wa kurejelea taratibu,
or a call for order for comeback.
Ama mwito wa kurudi kwa mpangilio wa kurejea.
Now, that kind of language, it is a parliamentary language.
Na lugha hiyo ni lugha inayotumika kule katika parliament.
It is a governmental language.
Ni lugha ambayo ni ya serikali.
This is when somebody is called to order.
Ni wakati ambapo mtu anaitwa ili aingie kwa taratibu,
Because in a way you may be in a disorderly way.
kwa sababu kwa njia moja au nyingine inawezekana haujafuatilia mpangilio.
And that is what Paul was calling the church of Corinthians.
Na Paulo akawa anaita kanisa la Wakorintho
To be able to come back to the order of God.
ili kwamba warejee kwa mpangilio wa Mungu.
There is the order that God wants the church to come back with.
Kuna mpangilio ambao Mungu angependa kanisa lirejee kunao.
And as we prepare ourselves, let's be in order.
Na tunapojiandaa wote tuwe katika mpango huo.
The Bible says in the book of Jeremiah 6:16,
Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia 6:16,
thus says the Lord, stand ye in the ways
hivi ndivyo Bwana asema, asimama kwenye njia
and see and ask the old paths.
na ulize mapito ya kitambo.
Where is the good way, and walk?
Je, iko wapi njia iliyo sawa na mapito?
Walk therein,
Na utembelee katika njia hiyo,
and you shall find rest for your soul.
nao utapata pumziko la moyo wako.
But they said, we will not walk therein.
Lakini wakasema hatutatembelea kwa njia hiyo.
Many a times, God speaks to our lives that sometimes we are not able to walk in the way that the Lord has told us to walk in.
Wakati mwingi Mungu ananenea maisha yetu, lakini wakati mwingi hatuwezi kutembea kwa njia Bwana ameagiza tutembee.
The prophet Jeremiah, in the book of Jeremiah 6:16,
Nabii Yeremia katika kitabu hicho cha Yeremia 6:16
he told the church by then,
akawaambia kanisa la wakati ule,
go back to the old ways.
rejeeni kwa njia ya kitambo,
Go back to the good way.
rejeleeni kwa njia iliyokuwa sawa,
That good way, and find rest
na upate upumziko pale kwenye njia hiyo kwa mioyo yenu.
for your soul. But people in Jeremiah times,
Lakini wakati watu wa nyakati zile
they said, we shall not go back.
wakasema haturejei.
But I know as you listen to this message, you shall go back to the ways of the Lord.
Lakini najua unaposikiza ujumbe huu utarejelea njia za Bwana.
And just like the church in Corinth,
Na kama vile kanisa la Wakorintho,
there are many things that as the body of Christ
kuna mambo mengi katika mwili wa Kristo ambao tunafaa kushughulikia.
we need to deal with. And many a times when we talk about the body of Jesus,
Na wakati mwingi tunaponena kuhusu mwili wa Kristo,
many a times we think about pastors and bishops.
wakati mwingi tunawadhania kuhusu wachungaji na pia askofu.
But I want to address the church today
Lakini leo ningependa kunena na kanisa
and declare the church as the believers.
na nitangaze kwamba kanisa ni waumini,
Everyone that is called by the name of the Lord.
kila mmoja ambaye ameitwa kwa jina la Bwana.
And therefore, because we are a body,
Na kwa sababu sisi ni mwili huo,
there are many people who detach themselves.
kuna wengi ambao wanajitenga.
And sometimes the same body start eating itself.
Na wakati mwingine mwili ule ule unaanza kukula sehemu zake yenyewe,
Because everyone is important in the church.
kwa sababu kila mmoja ni muhimu kanisani.
And you know when somebody is said to have a cancer,
Na unajua mmoja anapokuwa na saratani
it is when the cells start to misbehave.
ni wakati ambapo chembe chembe zake zinaanza kutufanya mambo kinyume.
So the same cells that could have helped the body, they become poisonous.
Ni chembe chembe zile zile ambazo zingeusaidia mwili, lakini sasa zinakuwa zenye sumu.
And that is when somebody is said to have cancer.
Na hapo ndipo mtu anasemekana kuwa na saratani.
So in the church today, if we are not all aligned to the word of God, then we become cancerous cells.
Na kanisa siku ya leo, kama hatuko sambamba sote na neno la Mungu, sasa tunakuwa chembe chembe zenye saratani,
And we start to make the body of Christ
na tunaanza kufanya mwili wa Kristo uweze kuwa mgonjwa
sick and to have a disease.
na kuwa na maradhi.
So we need to flush all these cancerous cells
Kwa hivyo tunafaa kutoa kila chembe chembe zote za saratani
so that the body of Christ may become healthy.
ili kwamba mwili wa Kristo uweze kuwa na afya.
Even in what is happening today,
Hata kwa mambo yanayofanyika siku ya Leo
There is a working that God is working
kuna jinsi Mungu anafanya kazi
to be able to bring the church to the right standing and the right positioning.
ili kwamba alete kanisa kama hali ambapo yafaa kusimama na sehemu iliyo sawa kwake.
Now, when Paul was speaking to the children of, or to the church of Corinth,
Paulo alipokuwa akinena na kanisa la Wakorintho akawaambia
he told them in verse 18 of chapter 11
katika aya 18 ya mlango huo wa 11
that I hear there is divisions.
ya kwamba nasikia kuna mafarakano.
Let me say this today, that the church is divided,
Niseme hivi siku ya leo ya kwamba kanisa limefarakana,
both in the local churches and even in national or even in the world.
ya kwamba kanisa lile la pale nyumbani na pia kanisa la kitaifa na kimataifa.
Even right now in this pandemic,
Hata wakati huu wa janga hili
the church is unable to speak with one voice.
kanisa limeshindwa kunena kwa lugha moja.
There are people who are speaking that voice, and others are talking another voice.
Kuna watu wanaonena lugha hii na wengine wananena lugha nyingine.
So Paul told the church, you have divisions in the church.
Kwa hivyo Paulo akawaambia kanisa ya kwamba mna mafarakano kanisani,
Division is one tool that the devil uses
na mafarakano ni silaha moja shetani anatumia
to be able to destroy even a family that is divided
ili kwamba aharibu hata familia iliyogawanyika
or the nation that is divided.
ama taifa lililogawanyika haliwezi kuimarika.
It cannot prosper. Therefore, the church cannot prosper
Kwa hivyo kanisa haliwezi imarika katika hali ya mafarakano,
in divisions. Now, the devil thrives in divisions.
na shetani anaweza kunawiri katika mafarakano,
That is why he was able to approach Eve when she was alone.
na ndiposa akaweza kumkaribia Hawa alipokuwa peke yake,
He was able to approach 1/3 of angels,
akaweza kumkaribia pia malaika theluthi moja,
and he divided the heavenly angels.
na akaweza kuwagawanya malaika wa mbinguni.
So the devil is a master of divisions.
Kwa hivyo shetani ndiye mkuu wa mafarakano.
Know this, that a kingdom that is divided,
Na ujue hivyo kwamba ufalme ambao umegawanyika hauwezi simama.
it cannot stand. And that is why I came with the word of the Lord.
Na ndiposa nimekuja kwa neno la Bwana,
May there be unity, even in your family.
wacha pawe na umoja hata kwenye familia yako.
May you start to speak one language,
Anzeni kunena lugha moja.
a language of unity.
Ukinena kuhusu umoja,
Because when you are united, you will achieve more.
kwa sababu mara mtakapokuwa na umoja mtaweza kuimarika na kupata mambo mengi.
I want to ask you today, what kind of language are you talking as a believer?
Nikuulize hivi siku ya leo, je, kama muamini unanena lugha gani?
Even before the churches were, the doors were closed,
Hata kabla ya kanisa, milango ya kanisa kufungwa,
what was your language?
je, lugha yako ilikuwa ipi?
Is it a language to unify people?
Ilikuwa ni lugha ya kuweza kuwaunganisha watu
Is it a language to divide people?
ama ni lugha ya kuweza kuwatawanya na kuwagawanyisha watu?
May God bless you.
Wacha Mungu akubariki
May God help you and help me that we shall become tools to unify.
na Mungu akusaidie na anisaidie, ya kwamba tutakuwa ni vyombo vya kuweza kuleta pamoja.
The Bible says in Psalms 103,
Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 133,
how good and pleasant for brethren to dwell together in unity.
je, ni vyema namna gani kwa wapendwa kuishi pamoja kwa umoja?
It is good when the brethren to dwell together in unity.
Ni vyema wakati wapendwa wanaishi pamoja kwa umoja.
There is an anointing that comes.
Kuna upako ambao huja,
If only and if only people are united.
na ni wakati tu watu watakapokuwa pamoja.
If we want to see revival,
Kama tunataka kuona uvuvio,
if we want to see great move of God,
kama tunataka kuona mtembeo mkubwa wa Mungu,
the church must be one.
lazima kanisa liwe kitu kimoja.
And you know, to be together does not mean to be one.
Na unajua kuwa pamoja haimaanishi kuwa na umoja.
Jesus told the church that you may be one.
Yesu akaliambia kanisa ya kwamba muwe kitu kimoja, na mtakapokuwa kitu kimoja hapawezi kuwa na kufarakana.
When you are one, there can never be divisions. Therefore, I pray for unity for the church of Jesus Christ.
Jinsi ninavyoombea umoja kwa kanisa la Yesu Kristo,
That anyone who is carrying the cross of Jesus, we shall find every reason to be together.
ya kwamba kila mmoja anayebeba msalaba wa Yesu tutapata kila sababu ya kuwa pamoja.
You shall not talk ill of your brother or your sister.
Hautanena mabaya kwa ndugu yako ama dada yako.
We shall carry each other's burdens.
Tutabebeana mizigo,
We shall pray for each other with burdens.
tutaombeana kwa mizigo yetu.
Hallelujah.
Amen.
The church in Corinth was a strong church with great spiritual gifts.
Kanisa la Korintho lilikuwa kanisa lililokuwa limeimarika, ambao walikuwa na vipaji vingi vya Roho.
But the divisions in the church made it to be weakened.
Lakini mafarakano mule kanisani likalifanya liweze kuwa dhaifu.
The church today is very strong.
Kanisa siku ya leo lina nguvu sana.
We have resources.
Tuna kila rasilimali.
We know the word of the Lord.
Tunajua neno la Mungu.
We have the gifts of the Holy Spirit.
Tuna vipaji vya Roho Mtakatifu.
But there is a ceiling and limitation
Lakini kuna kizuizi
that the devil brings because of our divisions.
ambacho shetani analeta kwa sababu ya kufarakana kwetu.
Let us remove all the divisions.
Wacha tuondoe kila kufarakana.
And I believe that is why Paul wrote even to Corinthians.
Na naamini ya kwamba hiyo ndio sababu Paulo aliwaandikia hata Wakorintho.
In the same book of 1 Corinthians chapter 13,
Kitabu hicho hicho cha Wakorintho wa kwanza aya ya 10 mlango wa 13.
he dedicated the whole chapter
Akaweza kupatiana mlango mzima
to the love of God.
kwa upendo wa Mungu.
And that is why he was telling them, even if I talk in tongues and I don't love,
Na ndiposa alikuwa akiwaambia hata nikinena kwa ndimi lakini sipendi,
I'm just useless.
yote ni bure.
I'm nothing.
Mimi ni bure tu.
If I'm dividing the church and I prophesy,
Kama mimi nafarakanisha kanisa na mimi natoa unabii, mimi ni bure tu.
I am nothing. Yes, there was a lot of spiritual gifts, but the church was divided.
Ni kweli palikuwa na vipaji vingi vya Roho, lakini kanisa lilikuwa halijaungana.
There was no love of God.
Hapakuwa na upendo wa Mungu.
How I pray today that you shall cultivate the love of God,
Jinsi ninavyoomba siku ya leo ya kwamba tutapalilia upendo wa Mungu, agape, upendo wa agape.
the agape love. You shall love brethren without dividing them, either through tribal
Utapenda wapendwa bila ya kuwafarakanisha kwa njia zote zile za kikabila
or how blessed you are, or even in races like in America,
ama jinsi ulivyobarikiwa, hata pia kwa kupitia kwa
that God will help us to love brethren.
kwamba Mungu atatusaidia tuweze kupenda wapendwa.
Hallelujah.
Amen.
We need to love like God.
Tutafaa kupenda kama jinsi Mungu.
So divisions, we must run away from it.
Kwa hivyo mafarakano lazima tuepuke kabisa.
As we prepare for a comeback, we must remove the cancer of division,
Tunapojiandaa kurejea, lazima tuondoe saratani ya kufarakana, ili kwamba mwili wa Kristo utakuwa imara na uweze kuwa wenye nguvu
that the body of Christ will be strong, energetic, and being able to go forth in power.
na uendelee kwenda mbele kwa nguvu.
Now, the second thing that Paul was talking to Corinthians church
Jambo la pili Paulo aliwanenea kanisa la Wakorintho
is that I also hear there are heresies.
ni kwamba nasikia pia kuna mafundisho ya uongo
Heresies even among the local congregation.
hata kati ya washirika wa karibu.
Now, heresies is opinion of doctrine
Na mafundisho ya uongo ni kuleta mafundisho
profoundly at odds with what is generally accepted.
ambayo yanafuatilia kile ambacho kinakubalika tu,
It is actually departure from the truth.
na ni kuondoka kwa ukweli.
Now, listen to this.
Ni kanisa
Church is God's wisdom.
ni hekima ya Mungu.
The moment we put the human wisdom
Mara tunapoleta hekima ya wanadamu katika kanisa
in the church or in interpreting the word of God,
ama kwa kutafsiri neno la Mungu,
then we are bound to go to be heretical.
sasa basi tunaegemea sana upande wa mafundisho yasiyo ya kweli.
Now, the word of God does not require to be interpreted with the wisdom of human being.
Neno la Mungu halihitaji kutafsiriwa kwa hekima ya wanadamu.
It is always good to ask the Holy Spirit,
Ni vyema sana kila mara kuuliza Roho Mtakatifu, je, ulimaanisha nini kwa hili?
what did you mean by this? Because sometimes when we interpret the Bible,
Kwa sababu wakati mwingine tunapotafsiri Biblia,
and that is something that brings a lot of divisions also,
na pia hili ni jambo ambalo linaleta kufarakana kwingi sana,
is when the word is misinterpreted.
ni wakati ambapo neno linakosa kutafsiriwa vilivyo.
Now, we need to draw from the word of God.
Twafaa kutoa kutoka kwa neno la Mungu.
We should not put the meaning of the word of God to it.
Hatufai kuleta maana kwa neno la Mungu lenyewe.
Every time we read the word of God, we need to be drawing.
Kila mara tunaposoma neno la Mungu, twafaa kuwa tunalipokea kutoka pale,
We should never put our own meaning to the word of God.
ila tusiweke maana zetu wenyewe kwa neno la Mungu.
Sometimes we put the word of God
Wakati mwingine tunaweka neno la Mungu na tunapata watu
and we fight people using the word of God, even using it wrongly.
wakitumia neno la Mungu hata Kulitumia kimakosa.
As we come back to the church, we need to ask the Holy Spirit, speak to us.
Tunaporejea kanisani, twafaa kumuuliza Roho Mtakatifu Tunenee.
Now, heresy,
Na mambo ya mafundisho yasiyo ya kweli
it is a weapon and a very strategic weapon of the enemy,
ni silaha ambayo imewekwa maalum na adui,
because it diverts Christians from the truth.
ni kwa sababu inawageuza Wakristo kutoka kwa ukweli,
It waters down
inamwaga kila kitu ambacho neno la Mungu limeleta, na inaifanya iweze kukosa ile ladha neno la Mungu,
the word of God. It dilutes the word of God, and it can make it of no effect.
na inalifanya lisiweze kuwa lenye nguvu.
This is what God told Joshua in Joshua 1:8.
Na ndiposa Mungu akamwambia Yoshua katika Yoshua 1:8
That this book of law,
ya kwamba kitabu hiki cha sheria
it should not depart from your mouth.
kisiondoke kinywani mwako,
You shall meditate it day and night.
ila ukiwaze usiku na mchana,
You shall think about it.
utaliwaza,
You shall meditate it.
utaweza kuitafakari.
It is high time, brethren, we go back to meditating the word of God
Ni wakati umefika wapendwa, turejee kwa kutafakari neno la Mungu na tukatae mafundisho yasiyo ya kweli.
and refuse heresies. Many a time people follow heresies because people have become lazy
Wakati mwingi watu wanafuatilia mafundisho yasiyo ya kweli kwa sababu watu wamekuwa wavivu, hawataki kusoma Biblia,
to study the Bible. So somebody reads the word of God,
kwa sababu mtu anaposoma neno la Mungu
get their own personal interpretation,
wanapata tafsiri yao binafsi
and they bring it to the people.
na wanaletea watu.
And because people don't become like Bereans,
Na kwa sababu watu wamekataa kuwa kama Waberea,
they don't seek the word of God.
hawatafuti neno la Mungu,
They believe just the way it was spoken.
wanaamini tu ilivyonenwa.
Let me say this.
Niseme hivi,
Even every prophecy must be subject to the word of God.
hata kila unabii lazima lipimwe kwa neno la Mungu.
The church, as we come back to the sanctuaries, we must refuse to be heretical.
Kanisa tunaporejea makanisani mwetu, tukatae kufuatilia mafundisho yasiyo ya kweli,
Because heretical comes slowly by slowly
kwa sababu mafundisho haya yanakuja pole pole
until somebody is completely out.
hadi atakapomwelekeza mtu nje.
There are many heresies that are being spoken today,
Na kuna mambo mengi ambayo ni ya uongo yananenwa siku ya leo
including universalism,
kuhusiana pamoja na kuleta hali hiyo ya kiulimwengu,
that there is no hell.
ya kwamba hakuna kuzimu,
Everyone will go to heaven.
ya kwamba kila mtu ataenda mbinguni.
There are many things, human wisdom, that if you are baptized, you will go to heaven.
Kuna mambo mengi, hekima ya wanadamu, ya kwamba kama umebatizwa utaenda mbinguni.
Let me say this.
Niseme hivi,
It is only by receiving Jesus as the Lord and Savior.
ni kwa kumpokea Yesu Kristo pekee kama Bwana na Mwokozi.
There is no other way for man can get saved except by being born again.
Hakuna njia nyingine yoyote ambayo mwanadamu aweza kuokolewa ila ya kuokoka tu.
You can never be saved by being confirmed in a church.
Hawezi okolewa kwa kuweza kutiwa wakfu kanisani.
Praise the Lord.
Amen.
There are many things that people are being told.
Kuna mambo mengi watu wanaelezwa.
But Jesus said, I am the way, the truth, and the life.
Lakini Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli na uhai.
May you give the Lord a good hand.
Pigia Bwana makofi mazuri.
And if you are there and you are not saved, there is no other way to be saved.
Na kama uko pale na hujaokoka, hakuna njia nyingine ya kuokoka.
Get born again.
Kubali uokoke,
Be born by water and the Spirit.
uzaliwe kwa maji na kwa Roho, katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. The third thing that Paul told Corinthians, that they must bring it to order,
Jambo la tatu ambalo Paulo aliwaambia Wakorintho ya kwamba lazima irejeshe kwa katika mpangilio,
it is selfishness, or to be egoistic.
ni hali ya kuwa na ubinafsi ama kuwa na hali ya kujivunia, kuwa na ubinafsi.
Selfishness. The church, we need to run from selfishness.
Kanisa twafaa kuondokea hali ya kuwa na ubinafsi.
Verse 21, he says, for in eating everyone taketh before other his own supper. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Everyone was selfish.
Kila mmoja alikuwa na ubinafsi.
There was no one who was there to help one another.
Hapakuwa na mtu wa kusaidia mwenzake.
The church had rich people,
Kanisa lilikuwa na watu matajiri,
but they were not taking care of the poor.
lakini hawakuwashughulikia maskini.
So when they come with the food in the church, some were eating a lot.
Kwa hivyo walikuwa wakija na chakula kanisani, wengine wangekula kingi.
Listen to me.
Nisikize,
Psalms 41 verse 1 says,
Zaburi ya 41 aya ya kwanza Sema
blessed is he that considereth the poor.
ya kwamba kubarikiwa ni yule ambaye anamtazama maskini,
The Lord will deliver him in time of trouble.
ya kwamba Bwana atamkomboa wakati wa ghadhabu.
Hallelujah.
Amen.
Now, to be generous, I don't mean carelessness.
Kuweza kupeana haimaanishi kwamba usiwe mwangalifu,
But there is a level of selfishness
lakini kuna kiwango cha kuwa na ubinafsi ambacho kimeingia kanisani siku ya leo,
that is in the church today that we need to bring order in it.
na twafaa kuleta taratibu ndani yake.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Now, the wealth of any Christian
Utajiri wa Mkristo yeyote
need to be a purposeful wealth.
inafaa kuwa ni utajiri ambao una maana.
Our wealth, it does not need to make us to become overreactive in amassing wealth.
Utajiri wetu haimaanishi kwamba tuweze kuwa tunafanya mambo kupindukia.
And one thing this pandemic has taught us,
Na kitu kimoja ambacho janga hili limetufunza, unaweza kuwa na utajiri
you can be wealth, yet you cannot use it.
lakini unaweza kuitumia tu.
It is God who makes us to enjoy our wealth.
Ni Mungu pekee anatufanya tuweze kufurahia utajiri wetu.
Now, one of the greatest character of the world,
Na kitu kimoja ambacho ni kikuu sana cha hali ya dunia
it is amassing wealth.
ni utajiri huu ambao ni mwingi.
In some language they say koya koya.
Na kwa lugha nyingine wanasema kuchukua kuchukua.
They want to take and take and take.
Wanataka kuchukua na kuchukua na kuchukua.
Any believer who has a long perspective
Kila muamini ambaye ana mtazamo usio sawa
of the earthly wealth have even a problem of even supporting the work of God.
wa utajiri wa dunia hii wako na shida hata ya kuweza kusimama na kazi ya Mungu.
Even tithing is a problem, because the church and the churches, you and me, we have a wrong perspective towards worldly wealth.
Hata kutoa fungu la 10 ni shida, kwa sababu kanisa na kanisa ni wewe na mimi, tuna mtazamo usio sawa katika kutazama utajiri wa dunia.
Worldly wealth is very temporal,
Na utajiri wa dunia ni kitu ambacho kinaisha,
and we must put it in perspective.
na lazima tuiweke katika mtazamo,
We must not be carried away.
tusiweze kuchukuliwa tu.
The church of Corinthians was selfish.
Kanisa la Wakorintho lilikuwa lenye ubinafsi,
That is why in 2 Corinthians, when Paul was writing them the second letter,
na ndiposa katika Wakorintho wa pili, Paulo alipokuwa akiandika barua ya pili katika mlango wa 8,
in chapter 8, he tries to tell Corinthians there is a church that is very poor called the Church of Macedonia.
anajaribu kuambia Wakorintho ya kwamba kuna kanisa ambalo ni maskini sana, linaitwa kanisa la Makedonia.
That church is very poor.
Kanisa hilo ni maskini, lakini walikuwa wakitoa kinyume cha umaskini wao.
That they were giving against their poverty. They did not have anything to give, but yet they give.
Hawakuwa na chochote cha kutoa, lakini bado walitoa.
But you Corinthians, you are a city church, but you are unable to give.
Lakini nyinyi wa Korintho, nyinyi ni kanisa ambalo liko mjini, lakini hamwezi kutoa.
In chapter 9, he still continued to talk to them
Mlango wa 9 anaendelea kuwanenea
concerning the support to the ministry.
kuhusu kusimama na huduma,
Because the church in Corinthians was selfish.
kwa sababu kanisa kule wa Korintho lilikuwa lenye ubinafsi.
I normally talk about somebody called Kangumu.
Na akanena kuhusu mtu ambaye anaitwa Kangumu,
I have given that example again.
na anataka nimepeana mfano huu mara tena
That this man called Kangumu never understood how to give.
ya kwamba mtu huyo ambaye anaitwa Kangumu hakuwahi elewa jinsi ya kupeana
In their estate, in their village,
katika kijiji chao na katika mji wao.
Kangumu knew only how to get and not to give.
Kangumu alijua tu hali ya kupokea lakini si ya kutoa.
But one day, the river across where Kangumu lived,
Na siku moja mto uliokuwa upande ule mwingine wa mahali ambapo alikuwa akiishi,
Kangumu tried to cross that river,
Kangumu akajaribu kuvuka mto ule, na ulikuwa umefurika.
and it was flooding. So as he was going to wade through the river,
Kwa hivyo alipokuwa akijaribu kuvuka,
Kangumu drowned,
Kangumu akaweza kuzama
and he started to cry, "Come and help me.
na akaanza kulia, njoo nisaidie, njoo nisaidie, ninazama.
Come and help me. I'm drowning." So as Kangumu was being taken away by the waters, the whole village came to see.
Na Kangumu alipokuwa akibebwa na maji, kijiji chote kikaja kutazama.
And some men, when they reached where Kangumu was, right in the middle of the water, one of the person told Kangumu, "Kangumu, bring the hand that I may pull you."
Na wanaume wengine walipofika mahali Kangumu alikuwa katikati ya maji pale, mmoja wa wale watu akamwambia Kangumu, Kangumu leta mkono ili kwamba nikuvute.
And then Kangumu was not stretching the hands.
Na Kangumu hakunyosha mikono,
Instead, he was holding himself.
lakini aliendelea kujishikilia.
Another one told him, "Kangumu, bring the hand."
Mwingine akamwambia Kangumu nyosha mkono,
And that time the water is still taking the Kangumu away.
na wakati huo bado anaendelea kuzamishwa na
He is being taken through the water.
Bado anaenda na maji yale.
But the wife of Kangumu was there.
Lakini mke wa Kangumu alikuwa pale.
And he told the people who are there, Kangumu does not understand.
Na akawaambia waliokuwemo ya kwamba Kangumu haelewi ya kwamba leta mkono.
Bring your hand. If you want Kangumu to be saved from drowning,
Kama unataka Kangumu aokolewe kutokana na mambo haya ya kuzama, mwambie Kangumu,
tell Kangumu, receive my hand.
pokea mkono wangu,
And he will receive the hand.
naye atapokea mkono wako.
And it worked miracle.
Na ikafanya miujiza.
When another man told Kangumu,
Wakati mtu alimwambia Kangumu, shika mkono wangu, Kangumu alikuwa haraka sana kuchukua, akashika mkono na Kangumu akaokolewa.
take my hand, Kangumu was very quick. He took the hand and Kangumu was saved. The spirit of selfishness, holding
Roho wa ubinafsi, kushikilia
more than it is meet, more than it is necessary.
zaidi ambayo inahitajika, zaidi ya ilivyo sawa,
It is a spirit in the church.
ni roho kanisani.
And it was there even the church of Corinthians.
Na ilikuwepo pia wakati wa kanisa la Wakorintho,
When Jesus was talking about the money
wakati Yesu alikuwa akinena kuhusu pesa na utajiri,
and wealth, he told them in Matthew 6:24
akawaambia katika Mathayo 6:24
that you cannot serve two masters.
ya kwamba huwezi tumikia wakuu wawili.
And in the end of that verse, he said you cannot serve God and serve mammon.
Na pale mwisho wa andiko ile akasema hauwezi kumtumikia Mungu na huwezi kutumikia fedha.
You cannot serve God.
Hauwezi kumtumikia Mungu.
If there is anything that competes with God in our lives,
Kama kuna kitu kinang'ang'ana na Mungu maishani mwetu ni pesa,
it is the money. It is an idol.
ni mfano.
And many people can idolize money.
Na watu wengi wanaweza kuifanya jambo la kuabudiwa pesa.
And I believe through as we go through this pandemic, we shall have the right perception.
Na naamini kwamba tunapopitia janga hili, kuwa na mtazamo ulio sawa.
Even as you do business, you shall be able to know, unless God's opened that business, it is not possible.
Hata unapofanya biashara utajua ya kwamba Mungu asipofungua biashara hiyo haiwezekani.
Unless God opens a door for you to work, it can also be closed, because the earth is the Lord and the fullness thereof.
Mungu asipofungua mlango wako ufanye kazi, inaweza fungwa, kwa sababu dunia ni ya Mungu na kila kitu ndani yake.
Let me say this.
Niseme hivi,
The church must deal with the spirit of selfishness.
kanisa lazima lishughulikie roho wa ubinafsi, na hiyo ni mimi na wewe.
And that is me and you. The fourth thing that Paul told this church
Kitu cha nne ambacho Paulo aliwaambia kanisa hili
is that they misuse the church.
ni kwamba linatumia kanisa vibaya.
They misuse the church.
Linatumia kanisa vibaya.
The same chapter, verse 22, the Bible says, what have ye not because of houses to eat and drink in it? Or despise ye the church of God and shame them that have not what that have not? What shall I say to you? Shall I praise you in this? I praise you not. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Paul told them, you misuse the church.
Paulo akawaambia mnatumia kanisa vibaya.
What is a misuse?
Na je, kutumia vibaya ama kudharau ni nini?
Misuse is when you use something
Ni wakati ambapo unatumia kitu
for the wrong purpose.
kwa kusudi lisilo sawa.
Many people today, quite a number and certain, whether believers or pastors,
Watu wengi siku ya leo, watu wengine yawezekana ni waumini ama wachungaji,
the church has been misused.
kanisa limetumiwa vibaya.
And that is what Paul was telling them.
Na ndiposa Paulo akawa akiwaambia,
Do you despise the church of God?
je, mnadharau kanisa la Mungu?
We need not misuse the church.
Hatufai kutumia vibaya kanisa.
Let us not use the church for the wrong purposes.
Wacha tusitumie kanisa kwa makusudi yasiyo sawa.
Because you see, a tractor is good.
Sababu naona tinga ni nzuri, lakini unajua
But you know, you cannot use that tractor to go and take your family outing.
hauwezi tumia tinga hilo kupeleka familia yako nje.
You'll be misusing it.
Utakuwa unalitumia vibaya.
It is good, it can take you.
Ni njema linaweza kupeleka,
But you'll be misusing that tractor.
lakini utakuwa ukitumia vibaya tinga hilo.
We don't need to misuse the church.
Hatuhitaji kutumia vibaya kanisa.
We need to ask ourselves, the church will come back.
Tunafaa kujiuliza, kanisa litarejea,
But why have we been attending the church?
lakini mbona tumekuwa tukihudhuria kanisa?
What is the reason?
Sababu ni nini?
Because there are people who have reduced the church to be a place of meeting.
Kwa sababu kuna watu ambao wamepunguza kanisa liweze kuwa mahali pa kukutana.
I want to declare to you today, church is not a social club.
Nikutangazia siku ya leo, kanisa sio mahali pa kusongamana kuhusiana.
It is not a place where you get people.
Ni mahali ambapo
Round.
Na unaweza kuwa na merry go round.
It is not a place to go and just look for a wife.
Sio mahali pa kwenda kumtafuta mke tu.
There are young men who come to the church because they want a girl in the choir.
Kuna vijana ambao wanaenda kanisani kwa sababu wanamtaka dada fulani kwenye kwaya, na mara wanapompata wanapotea.
And once they get that girl, they go away. Their true colors come up.
Na hali yao ya halisi inaonekana.
There are also girls who come to the church and they know we have young men in the church.
Kuna wasichana pia ambao wanakuja kanisani na wanajua kuna vijana walio sawa kanisani, na mara wanapoolewa wanapotea.
And once they get married, they run away. Why do you attend the church?
Je, unakuja kanisani kwa nini?
The church has been misused, even by politicians.
Kanisa limetumiwa vibaya hata na wanasiasa.
You see politicians learning from every church to another.
Unaona wanasiasa wakikimbia kutoka kanisa moja hadi lingine.
One day they can go to 5 congregations
Siku moja wanaweza ingia kwa ushirika mara mashirika 5
and they will not listen to the message.
na hawatasikiza ujumbe.
They will just come because they have money and they just give the pastor the money.
Watakuja tu kwa sababu wana pesa na wanampatia mchungaji pesa
They are around to address the congregation.
na wanaruhusiwa kunenea kila kikundi.
They have not listened to the word of God.
Hawajasikiza neno la Mungu, hawajaabudu, lakini wamekuja kanisani.
They have not worshipped. Yet they have come to the church. So church, but particularly in Kenya, there is a lot of misuse.
Kwa hivyo kanisa, haswa nchi ya Kenya, kuna hali ya kutumiwa vibaya kwingi.
And I ask myself, why doesn't that politicians go to one service from the beginning to the end and send the money to the other places?
Na ninajiuliza, je, mbona huyo mwanasiasa asiende kwa ibada moja tangia mwanzo hadi mwisho wake na atume pesa kwa sehemu zile zingine kwa sababu ya moyo wake,
Because of his soul. Because his soul requires the word of God.
kwa sababu moyo wake unahitaji neno la Mungu.
Why do we serve God?
Je, tunamtumikia Mungu kwa nini?
Do we serve God for fame?
Je, tunamtumikia Mungu ili tujulikane?
Even pastors, we need to ask ourselves, do we misuse the church and get fame because we are pastors?
Hata wachungaji tutafaa kujiuliza, je, tunatumia kanisa vibaya ili tuweze kujulikana kwa sababu sisi ni wachungaji?
We must call the church to order.
Lazima turejeshe kanisa katika mpangilio.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Paul asked them, why do you despise the church of God
Paulo akawauliza, je, mbona mnadharau kanisa la Bwana na kusababisha aibu?
and cause shame? Is the church just reduced to a social welfare place?
Je, kanisa limepunguzwa kwa mahali pa kuhusiana tu?
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
The holiness of the altar
Utakatifu wa madhabahu
and sanctuary must be restored.
na wa hekalu lazima urejeshwe.
David says in Psalms 27 verse 4,
Daudi anasema katika Zaburi 27 aya 4,
one thing have I desired of the Lord, that will I seek after, that I may dwell in the house of the Lord
kitu kimoja nimetamani kutoka kwa Bwana, nacho nitatafuta, ya kwamba niishi kwenye nyumba ya Bwana
all the days of my life, to behold the beauty
siku zote za maisha yangu, na niweze kutazama urembo wa Bwana
of the Lord and to inquire in his temple.
na kuuliza katika hekalu lake.
There is the real purpose of attending the church.
Kuna kusudi ambalo ni haki la kuweza kushiriki kuingia kanisani.
We need to rethink again.
Twafaa kuwaza tena.
We need church to know how do we behave.
Tunahitaji kanisa tujue tutaweza kuhusiana jinsi gani,
What kind of behavior must we shed off?
ni tabia gani ambayo lazima tuondoe
And what kind of behavior should we accommodate?
na ni tabia gani ambayo tutaruhusu
Once the church come back, there is an order that we need to bring back.
mara kanisa linaporejea. Kuna mpangilio tutafaa kurejesha.
Hallelujah.
Amen.
The church is not a place of fame.
Kanisa sio mahali pa kujulikana.
Hallelujah.
Amen.
What is our motives when we come to the church?
Je, kusudi letu ni lipi tunapokuja kanisani?
We need to ask ourselves so that by the time we come back, we will be sure be able to accommodate the revival that God so desires in our times.
Tunafaa kujiuliza ili kwamba tunaporejea tutakuwa kwa hakika kuweza kukumbatia uvuvio ambao Mungu anatamani sana katika nyakati zetu.
The other thing that Paul told them,
Kila kitu ambacho kingine ambacho Paulo aliwaambia kwamba nyinyi watu mnapokuja kanisani
that you people, when you come to the church, you come to shame the poor.
mnakuja kuaibisha maskini, sababu inaonekana
Because it appears before they received the Holy Communion, they were also receiving some food for fellowship.
kabla hawajapokea meza ya Bwana walikuwa wakipokea chakula cha ushirika.
Everyone used to come with their food.
Kila mtu angekuja na chakula chake.
Of course, the rich used to come with great food.
Matajiri walikuja na chakula kingi, nao wa maskini pia.
and the poor, of course. I am reminded of a time that we were in primary school and we used to eat together.
Nakumbuka wakati tulipokuwa katika shule ya msingi na tulikuwa tukila pamoja.
Many a times when you are carrying githeri, githeri is a mixture of maize and beans.
Wakati mwingi, wakati ambapo unabeba githeri ambao ni mchanganyiko wa maharagwe na mahindi, unapobeba chakula kile
When you are carrying that food, you joyfully wanted to share with the people.
ulitaka sana kushiriki na watu,
But when you carry chapati,
lakini ukibeba chapati,
chapati is the bread now.
na chapati ni ule mkate wa unga wa ngano, unapoubeba
When you carried it, you wanted to dissolve that group of eating together.
ulitaka sana kuepuka kikundi kile chakula pamoja.
Now, the fellowship in the church need not be like that.
Ushirika kanisani hauhitaji kuwa hivyo.
We need to be able not to shame one another.
Twafaa kuweza tusiaibishane.
When we see needs on our brethren,
Tunapoona mahitaji katika wapendwa,
let's be able to stretch forth.
wacha tuweze kunyosha mkono.
The church needs to be a place where you are accommodated.
Kanisa lafaa kuwa ni mahali ambapo tunakumbatiana,
The social classes
na sehemu hizo za kuweza kutenga kiwango zafaa kuvunja vunjwa, zafaa kuondolewa,
need to be destroyed, need to be removed. That we should not only walk with somebody who drive a car like myself,
ya kwamba hatutatembea tu na mtu ambaye anaendesha gari kama langu,
or the one we live the same estate with.
ama ambaye tunaishi katika area moja na yeye.
We need to become a church of Jesus Christ.
Tunafaa kuwa kanisa la Yesu Kristo,
Our common denominator is Jesus Christ.
na kitu ambacho kinatuunganisha ni Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
There is no God of rich and poor.
Hakuna Mungu wa tajiri na maskini.
Our God is one.
Mungu wetu ni moja.
We are citizens of one nation,
Sisi ni wananchi wa nchi moja, ufalme mmoja.
one kingdom. We should find every reason not to be divided in our social classes, because Christ is one.
Tunafaa kutafuta kila sababu ya kutotenganishwa katika viwango vya kila madarasa yetu, kwa sababu Kristo ni mmoja.
And Paul is telling the church, you need to come back to order.
Na Paulo anawaambia kanisa, mwafaa kurejea kwa mpangilio.
Don't shame the poor.
Msiwaaibishe maskini, msiwaaibishe, wao pia ni wa Mungu.
Don't shame them. They belong to God. There is no other place that need to equalize us
Hakuna mahali pengine panafaa kutoshelezana kama kanisani,
than the church. Because when you go to the supermarket, there are people who take the trolley
sababu ukienda kwenye supermarket kuna wale ambao wanachukua trolley
and others take the basket.
na wengine wanachukua ile basket.
Even when you go to pay, there is somebody who is paying through M-Pesa
Hata ukienda kulipa, kuna mmoja ambaye anatumia M-Pesa kulipa, na mwingine anatumia kadi, na mwingine anatoa pesa kwa taslimu, na kuna tofauti zote zile.
or card, and another one cash. There is all those differences. But when we come to the house of God, we need to be equalized.
Lakini tukija kwenye nyumba ya Bwana tunafaa kutoshanizwa.
There is one blood.
Kuna damu moja, kuna ubatizo mmoja, na kuna Roho Mtakatifu mmoja.
There is one baptism. There is one Holy Spirit. There is every reason to be accommodative.
Kuna kila sababu ya kuweza kuwa na kukumbatia.
There should be no church for the rich and church for the poor, because God loves us the way we are.
Hakuwezi kuwa na kanisa la matajiri na kanisa la maskini, kwa sababu Mungu anatupenda jinsi tulivyo.
He told them, you are shaming the poor.
Akawaambia, nyinyi mnaaibisha maskini.
The church, as we come back, I say order, order.
Kanisa tunaporejea, nasema taratibu taratibu, lazima tuwe kitu kimoja, lazima tuwe kitu kimoja, na hali zetu
We must be one. We must be one. Our social status should not divide us.
zisitugawanyishe.
Come to the church.
Njoo kanisani, wacha tunyoshe mikono yetu pamoja.
Let's all lift up our hands. There is no officer in the church.
Hakuna ofisa kanisani,
We are all children of the Most High.
sote ni wana wa Mungu aliye mkuu.
Let us come and dance like David.
Wacha tuchezee Mungu kama Daudi,
Let's leave our social status outside
tuache viwango vyetu kule nje na tumpende Mungu kwa mioyo iliyo wazi, na tuwapende wapendwa kwa mioyo iliyo wazi.
and love God with a sincere heart. And love brethren with a sincere heart. Paul continues to call for order.
Paulo anaendelea akiitisha mapangilio, na anawaambia
And he tells them, they have failed to judge themselves.
ya kwamba wamekosa kuweza kujichunguza wenyewe.
Hallelujah.
Amen.
We need to be people who judge ourselves.
Tunafaa kuwa watu ambao wanajichunguza wenyewe,
This is self-examination.
na hii ni hali ya kujiangalia mwenyewe.
I know even as I speak this, there are people when they examine themselves,
Najua naponena hili, kuna watu ambao wakijichunguza wenyewe
they are all the times 100%.
wakati mwingi 100%
They never get wrong.
hawajioni wakiwa na makosa.
Even the time I've been preaching all the other messages,
Hata wakati ambapo nimekuwa nikinena jumbe Zingine zote.
There are people who ask, I hope that other brother is listening,
Kuna watu wanauliza, natumai yule ndugu mwingine anasikiza hiyo, ama yule dada mwingine anasikiza hiyo.
or that other sister is listening. Listen to me.
Nisikize,
This message is for all of us.
ujumbe huu ni kwetu sote.
We need to examine ourselves.
Twafaa kujichunguza,
We need to really examine ourselves.
twafaa kujichunguza kabisa.
Paul told them, you don't judge yourself.
Paulo akawaambia, hamjichunguzi wenyewe,
You really need to examine yourself.
mwafaa kujichunguza wenyewe.
Hallelujah.
Amen.
David said in Psalms 139,
Daudi akasema katika kitabu cha Zaburi 139 aya 23,
verse 23, search me, O God, and know my heart.
mchunguze ee Bwana na ujue moyo wangu, nijaribu na ujue mawazo yangu,
Try me and know my thoughts, and see if there is any wicked way
na uone kama kuna njia yoyote potovu ndani yangu, na unielekeze katika njia ya milele.
in me, and lead me in the way everlasting. David was open before God.
Daudi alikuwa wazi mbele za Bwana.
We need to self-judge,
Twafaa kujihukumu wenyewe,
to self-examine ourselves.
tujichunguze wenyewe, na ndio kitu cha maana kufanya.
And that is the best thing to do. There is a generation today where sin gets every kind of excuse.
Kuna kizazi siku ya leo mahali ambapo dhambi inapata kila sababu,
They will say, they will excuse themselves.
watajipeana visababu.
Hallelujah.
Amen.
Somebody will do a sin and will be accepted in another church and probably be made a leader likewise.
Mtu atafanya dhambi na atakubaliwa kanisani kwingine, na iwezekana atafanywa kiongozi kule.
It is important to call sin sin.
Na ni vizuri sana kuita dhambi dhambi.
He was telling them, you better examine yourself.
Alikuwa akiwaambia ni heri sana mjichunguze wenyewe, na kama kuna dhambi ndani yako
And if there is sin in you, repent and confess it.
uweze kutubu na kuikiri.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because many a times we look at the specks of our neighbor's eye
Sababu nyakati nyingi tunajaribu kutazama gogo lililo katika jicho la jirani yetu,
and we don't see the rock
na tunakosa kuona gogo
in our own eyes.
ndani ya macho yetu wenyewe.
But there is something that the Holy Spirit is telling us.
Lakini kuna kitu Roho anatuambia
Before we come back to the services,
kabla hatujarejelea mkusanyiko wetu wa kanisa,
before God allow us to come back to the congregation,
kabla Bwana hajaturuhusu kurejea kanisani mwetu,
we must self-examine ourselves.
lazima tujichunguze wenyewe.
Like David said, search me.
Kama jinsi Daudi alisema, nijichunguze.
Tell God to search you.
Mwambie Bwana akuchunguze.
Tell God, if there is any wicked way, lead me to the way everlasting.
Mwambie Bwana kama kuna njia potovu, nielekeze kwa njia ya milele.
There is a way everlasting when you search yourself.
Kuna njia ya milele unapojichunguza mwenyewe.
Don't allow until somebody judges you.
Usiruhusu hadi mtu afike mahali pa kuchunguza.
Allow the Holy Spirit within you to examine you, to put the way.
Ruhusu Roho Mtakatifu ndani yako akuchunguze, akuweke kwa njia.
Hallelujah.
Amen.
Akuweke kwa mizani.
Akuweke kwa mizani.
Hallelujah. And then once you are weighed by the Holy Spirit, you will be able to confess that sin.
Amen. Na unapowekwa kwa mizani na Roho Mtakatifu, utaweza kukiri dhambi hiyo.
Let us not self-justify ourselves.
Tusijitie haki wenyewe.
Let us not be able to hate correction,
Wacha tusiwe wa kuchukia kurekebishwa, wa kuchukia kukemewa.
to hate rebuke. The church today has come to a place when you rebuke a brother, they will run away from the church.
Kanisa siku ya leo limefika mahali unapomkemea ndugu atakimbia kutoka kanisani, hataendelea kanisani mle.
They will not continue in that church. They don't want correction.
Hawataki kurekebishwa.
But here Paul is telling the Corinthians, you have failed to judge yourself,
Lakini Paulo anawaambia Wakorintho ya kwamba mmeshindwa kujihukumu wenyewe, kujichunguza wenyewe.
to self-examine yourself. This Sunday today as I speak,
Jumapili leo ninaponena nawe, jichunguze mwenyewe, jiweke kwenye mizani.
examine yourself. Put yourself in the way. How have you lived right now?
Je, umeishi jinsi gani?
Hallelujah.
Amen.
The things that you emphasize in your life,
Mambo ambayo unatia mkazo ndani ya maisha yako, katika familia yako.
in your family. Hallelujah.
Amen.
Are you rebellious in your life?
Je, kwa njia moja au nyingine wewe ni muasi?
Are you obedient?
Je, unatii?
Hallelujah.
Amen.
You just look at yourself.
Unajitazama tu, na utakapojitazama,
And when you look at yourself, you judge right. Now, the final thing that Paul talks to the church in Corinthians
jambo la mwisho ambalo Paulo ananenea kanisa la Wakorintho
is partaking the Lord's Supper in an unworthy manner.
Ni kuila meza ya Bwana kwa njia isiyo sawa.
He said in verse 27,
Nasema katika aya 27.
Wherefore, whatsoever shall eat this bread and drink this cup of the Lord unworthily shall be guilty of the body and the blood of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Now, when he talks about unworthy,
Wakati ambapo ananena kwa njia isiyo sawa,
he is reminding the church in Corinthians, you must esteem the holy things.
anawakumbusha kanisa la Wakorintho, lazima muweze kusifu ama kutia makini sana kwa mambo yaliyo matakatifu.
The Lord's table is a holy thing.
Na meza ya Bwana ni takatifu.
Hallelujah.
Amen.
It's actually a representation
Ni hali ya kudhihirisha
of being able to esteem the house of the Lord.
ya kuweza kutii sana na kuheshimu nyumba ya Bwana.
And as we come back to the house of God after this pandemic, how do we handle the holy things?
Na tunaporejea kwenye nyumba ya Bwana baada ya janga hili, je, tunahusianaje na mambo matakatifu?
How do you even handle your Bible?
Je, unahusianaje na Biblia yako?
How do you approach the sanctuary and the altar?
Unaelekeaje madhabahu na katika hekalu?
How do you handle your tithe?
Je, unashikamanaje na fungu lako la kumi?
Because the Bible says, tithe is holy.
Maana Biblia inasema ya kwamba fungu la kumi ni takatifu.
Remember, Achan was destroyed because of handling the things that were separated for worship.
Kumbuka Akani aliharibiwa kwa sababu ya kuhusiana na mambo yalikuwa yametengwa kwa ajili ya ibada.
Remember the king in Babylon.
Kumbuka mfalme kule Babiloni,
When the hand came and said, Mene, Mene, Tekel,
wakati mkono uliandika mene mene tekel,
it is because he mishandled the holy items,
ni kwa sababu alihusiana kimakosa na mambo yaliyokuwa matakatifu,
the holy cups of the temple.
vikombe vilivyokuwa vitakatifu vya hekalu,
And God destroyed that kingdom.
na Mungu akaweza kuharibu ufalme ule.
We need to come back to the house of God,
Twafaa kurejea kwenye nyumba ya Mungu
having respect of the church, having the respect of the altar.
tukiwa na heshima kwa kanisa, tukiwa na heshima ya madhabahu.
There was somebody who said, Ate ingĩra nyũmba ya Ngai ũgĩcemaga.
Kuna mtu mmoja akasema ya kwamba ingia kwa nyumba ya Mungu kwa kuweza kuja pole pole,
Because the church of the house of God is a place which is holy.
kwa sababu nyumba ya Mungu ni mahali patakatifu.
And that is why he was telling them, you are partaking the Holy Communion unworthily.
Na ndiposa alikuwa akiwaambia ya kwamba mnachukua meza ya Bwana kwa njia isiyo sawa.
How many times have you taken the Lord's table
Ni mara ngapi ambapo umeweza kuimega mkate wa Bwana kwa njia isiyo sawa?
in an unworthy way? You know there is unforgiveness.
Unajua kuna hali ya kutosamehe.
You know the same mouth that is partaking.
Unajua mtu yule ambaye anaweza kumega pia,
You have been gossiping around the people.
umeenda ukiwasengenya watu.
And yet you know that morning of Sunday,
Na unajua asubuhi hiyo ya Jumapili kuna meza ya Bwana.
there is a Lord's table. There are many a times we have partaken.
Kuna wakati mwingi,
That is why Paul was saying, many have become weak and they have become sick and some have died.
na ndiposa Paulo akasema wengi wamekuwa dhaifu na wengine wamekuwa wagonjwa, wengine hata wamekufa.
There is a lot of things we are not having in the church today.
Kuna mambo mengi ambayo tunapata kanisani leo.
There is power in the house of God that is not there because of taking things of God unworthily.
Kuna nguvu kwenye nyumba ya Mungu ambayo haipo kwa sababu ya kuchukua mambo ya Mungu kwa njia isiyo sawa.
Being familiar, familiarity with the things of God.
Kuzoeana na mambo ya Mungu,
That even you can go outside the church after the service
ya kwamba tunaweza toka kanisani baada ya ibada
and you start talking about somebody else.
na uanze kumnenea kuhusu mtu mwingine, unaanza kusengenya
You start gossiping in the precinct of the sanctuary.
ukiwa pale tu katika ua la hekalu.
Listen to me.
Nisikize,
God is calling for order.
Mungu anaita turejee kwenye mpango.
The things of God need to be respected.
Mambo ya Mungu yafaa kuheshimika.
The things that are holy, they must remain holy.
Mambo yaliyo matakatifu yabakie matakatifu.
We must take things of God seriously.
Lazima tuchukue mambo ya Mungu kwa nguvu.
We must train our children to be able to take the things of God with seriousness.
Lazima tuelekeze watoto wetu waweze kuchukua mambo ya Mungu kwa makini,
When they are still young, do not allow the children to pray around the altar place
bado wakiwa bado wangali wachanga. Usiwaruhusu watoto kuchezea katika sehemu ya madhabahu kwa njia ambayo si sawa.
in a bad way. But we must take the things of God seriously.
Lakini lazima tuchukue mambo ya Mungu kwa umakini.
Remember, the body and the blood of Jesus is the highest kind of covenant.
Kumbuka mwili na damu ya Yesu Ni agano ambalo ni la juu sana,
It's the highest sacrifice
ni dhabihu ambayo ni ya juu sana ambayo imewahi fanyika maishani mwetu.
that has happened in our lives. And when we partake the Lord's table, it reminds us of the death of Jesus Christ.
Na tunapoipokea meza ya Bwana inatukumbusha kifo cha Yesu Kristo,
It reminds us of our unity in Christ.
inatukumbusha umoja wetu katika Kristo.
It is a memory of the finished work of the cross.
Ni ukumbusho wa kazi iliyokamilika ya msalaba,
It is to remember the price that was paid for us.
ni kukumbuka gharama iliyolipiwa kwa ajili yetu.
So the church must go back to that order.
Kwa hivyo kanisa lazima lirejee kwa mpango ule.
Wherever we look at the cup
Kila mara tunapoangalia kikombe
and the broken bread, when we are partaking the Holy Communion, let it be a great reminder.
na mwili uliomegwa, wakati ambapo tunamega meza ya Bwana, wacha iwe ukumbusho mkuu ya kwamba turejee
Let us go back in respecting the house of God.
kwa kuheshimu nyumba ya Bwana.
That the house of God, it is not a place of selling and buying.
Kwa nyumba ya Mungu sio mahali pa kuuza na kununua,
It is a place that is holy.
ni mahali patakatifu.
The way Jesus said, it shall be called a house of prayer of all nations.
Jinsi Yesu alivyosema ya kwamba itaitwa ni nyumba ya maombi kwa mataifa yote.
It is a place of solution.
Ni mahali pa suluhu, ni mahali ambapo pana upenyo.
It is a place of breakthrough. So we must take things of God in a worthy way.
Kwa hivyo lazima tuchukue mambo ya Mungu kwa njia inayofaa.
Told them you are taking the Holy Communion
Akamwambia kwamba mnapokea meza ya Bwana, meza ya Bwana
or the Lord's table in an unworthy way.
kwa njia isiyo sawa.
The items that are holy in the church
Mambo yaliyo matakatifu kanisani
and everything in the church, it is a separated thing.
na kila kitu kanisani ni vitu vilivyotiwa wakfu,
They are all dedicated items.
zimetiwa wakfu.
We must start looking at the church in a different way
Lazima tuanze kutazama kanisa kwa njia tofauti, ili kwamba nguvu za Mungu
so that the power of God can be able to move in the house of God.
ziweze kutembea katika nyumba ya Mungu.
There will be no limitations.
Hakutakuwa na vizuizi.
The sick shall get healed.
Wagonjwa wataponywa,
The sinner shall be convicted.
wenye dhambi wataweza kuhukumika,
People shall be filled with the Holy Spirit.
watu watajazwa na Roho Mtakatifu.
There will be mighty breakthroughs, even in our prayers, even in our praise and worship.
Patakuwa na upenyo mkubwa hata katika maombi yetu, hata katika kusifu na kuabudu.
We shall see people breaking, crying before the Lord because of the power of God that is being restored in the house of God.
Tutaweza kuona watu wakivunjika, wakilia mbele za Bwana kwa ajili ya nguvu za Mungu ambazo zinarejeshwa katika nyumba ya Mungu.
But the house of God, the church, must come back to the order of God.
Lakini nyumba ya Mungu, kanisa lazima lirejee kwa ile mpangilio wa Mungu.
May God bless you.
Mungu azima wabariki.
I want to declare some few things to you in the mighty name of Jesus Christ.
Nataka kutangaza mambo kadhaa katika jina kuu la Yesu Kristo.
I want to declare to you today, child of God, you shall become a unifier.
Nataka kutangazia leo mwana wa Mungu, utakuwa mtu wa kuunganisha,
You shall not be a divider.
hautakuwa kufarakanisha.
You shall be bringing people together.
Utawaleta watu pamoja,
Even when things are not right in the church, you shall look for every opportunity to bring brethren together.
hata mambo yatakapokuwa sio sawa kanisani. Utatafuta kila nafasi ya kuwaunganisha wapendwa.
You shall talk good of people, because love
Utanena mema juu ya watu, kwa sababu upendo
covereth the multitude of sin.
unafunika umati wa dhambi.
You shall love people unconditionally.
Utawapenda watu bila ya kuweka vikwazo.
I want to rebuke heresies and cultic teachings in the church.
Nataka kukemea kila mafundisho ya uongo, mafundisho yote ya uongo kanisani.
I want to declare order in the house of God.
Nataka kutangaza mpangilio katika nyumba ya Mungu.
I want to declare now the Bible, the Word of God, shall become the authority and the only authority, not other things, but we shall derive our authority from the Word of God.
Nataka kutangaza sasa Biblia, neno la Mungu litakuwa ndio mamlaka, na mamlaka ya pekee, na sio mambo mengine. Lakini tutaweza kupokea mamlaka yetu kutoka kwa neno la Mungu.
I want to come against the spirit of selfishness.
Nataka kusimama kinyume roho wa ubinafsi.
Every selfish spirit, I break it now.
Kila roho wa ubinafsi na ivunja sasa.
It has no power.
Haina nguvu, haina mamlaka.
It has no authority. You shall become generous.
Utaweza kuwa mwenye kupeana,
God shall bless the church.
na Mungu atabariki kanisa, na kila muamini atajulikana kwa jinsi anavyopeana.
And every believer, we shall be known by our generosity. The church shall become generous.
Kanisa litakuwa lenye kupeana.
I want also to break every misuse of the church.
Nataka kuvunja pia kila kutumia vibaya kwa kanisa.
I break that spirit that misuse the church.
Huyo roho namvunja ambaye anatumia vibaya kanisa.
The church shall become The house of God.
Kanisa litakuwa nyumba ya Mungu, halitakuwa mahali pengine
It shall not become another place there will not misuse.
ambalo hatutatutumia vibaya.
I want to pray for you now.
Nataka kuombea sasa.
As you tell the Lord, search me, O Lord, search my heart.
Unapomwambia Bwana, nichunguze Bwana, chunguza moyo wangu.
As you tell the Lord, I will self-examine myself.
Unapomwambia Bwana, nitajichunguza mwenyewe kama kuna mahali ambapo ninaishi uongo, Mungu nisaidie.
If there is a place I'm living a lie, oh God, help me. As I go back to the congregation, you'll have dealt with my heart.
Unaporejea kwenye ushirika, utakuwa umeshughulikia moyo wangu.
I shall live with truthfulness.
Nitaishi kwa ukweli
I shall not live in hypocrisy.
na sitaishi kwa hali ya
Tell the Lord to search you, to search your heart.
mwambie Bwana achunguze moyo wako, kama kuna njia yote ambayo ni ovu, ya kwamba iondolewe, ya kwamba Mungu akuelekeze katika njia ya milele.
If there be any wicked, that it shall be removed, that God may lead you even to the way everlasting. Hallelujah.
Amen.
I also want to pray that you shall have the reverence of the holy things, the holy things in the church, the house of God itself.
Nataka kuomba ya kwamba utaweza kuwa na heshima ya mambo yaliyo matakatifu, vitu vitakatifu kanisani, nyumba ya Bwana yenyewe utaweza kuiheshimu,
You shall revere it. You shall be able to look at it with high esteem.
utaitazama ukiwa unaionea kwa njia ya heshima, na vitu vyote ambavyo unaona kanisani utaweza kuviheshimu.
The items you see in the church, you shall revere them. You shall respect the house of God.
Utaheshimu nyumba ya Mungu,
You shall respect your tithe.
utaweza kuheshimu fungu lako la kumi, utaheshimu
You shall respect and take it worthily the Lord's table.
na uichukue kwa njia inayofaa meza ya Bwana.
You shall desire to walk in holiness.
Utatamani tembea kwa utakatifu, utamwamini Mungu
You shall believe God for continuous sanctification by the blood of Jesus, for continuous justification by the death of Jesus Christ.
kwa kuendelea kutakaswa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa kuendelea kutiwa haki na kifo cha Yesu Kristo, ya kwamba utatembea, sababu wakati mwingi
That it shall be a journey, because many a times we remain static.
tunabakia tumebakia mahali pamoja,
We have been in the salvation for many years.
tumekuwa kwenye huduma kwa muda mrefu, na wakati mwingi
And many a times we are limited.
tunakuwa na upungufu, hatukui
We are not growing because of not realizing these things.
kwa sababu ya kutotambua mambo haya.
May God bless you.
Mungu awabariki na Mungu awatende mema.
May God do you good as you come back to order.
Mnaporejea kwenye mpangilio, ufalme wa Mungu
The kingdom of God, it must be in order.
lazima ubakie kwenye mpangilio.
I want to pray for somebody who want to get saved.
Ningependa kumwombea mtu ambaye angependa kuokoka, unataka kurejea kwa Mungu,
You want to come back to God. You want to come back to your Creator.
unataka kurejea kwa muumbaji wako, umesikia neno la Mungu, ungependa kuokoka sasa hivi, sema maneno haya nyuma yangu.
You have heard the word of the Lord and you want to get saved right now. Repeat these words after me. Say, Lord Jesus, I come to you.
Sema, Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, lakini kuanzia leo nafungua moyo wangu na kupokea kama Bwana wangu na Mwokozi wangu.
I am a sinner. But from today, I open up my heart. I receive you as my Lord and my Savior. From today, I resist the enemy.
Kuanzia leo nakataa adui, nakataa shetani, nitamtumikia Kristo siku zote za maisha yangu.
I refuse Satan. I shall serve Christ all the days of my life. If you have prayed that prayer, please find a church which is near you that teaches the word of God and teaches holiness.
Kama umeomba ombi hilo, tafadhali tafuta kanisa lililo karibu nawe ambalo linafundisha neno la Mungu na linafundisha utakatifu.
If you are out Ruiru or Juja,
Kama uko karibu na Ruiru ama Juja,
we are Deliverance Church Theta.
sisi ni Deliverance Church Theta, tafadhali njoo kwetu, tutaweza kukuza na tukufundishe.
Please come to us. We shall also grow you and disciple you. Our Father and our God, I release the blessings of God upon the church, even at such a time like this one, when we are not meeting.
Baba yetu na Mungu wetu, naachilia baraka za Mungu juu ya kanisa, hata wakati kama huu ambapo hatukutani.
I pray, oh God, that you shall bring us back to order.
Naomba Mungu wangu kwamba utaturejesha kwa mpangilio,
We shall come back to orderliness.
tutarudia mpangilio,
The things that we have lived with that are not in order, may you deal with us, deal with them.
mambo ambayo tumeishi nayo ambayo sio sawa, wacha tushughulikie, shughulikie mambo hayo,
But as we come back, oh God, we shall worship you in spirit and in truth.
kwamba tunaporejea Mungu tutakuabudu katika roho na katika kweli.
We thank you, we bless your name.
Tunashukuru na tunabariki jina lako katika jina kuu la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. Once again, I want to speak to the members of Deliverance Church Theta.
Mara tena ningependa kunena kwa washiriki wa kanisa hili la Theta,
I want to say I appreciate you.
nikwambia kwamba nakutambua.
Once again, thank you for following us.
Mara tena asante kwa Fuatilia katika aidha kusoma Biblia pamoja, na katika maombi ya kila siku, na katika ibada ya Jumatano ya Divine Encounter, na katika ibada za Jumapili.
in the Bible studies, in the daily prayers, in the Wednesday Divine Encounter, and even in the Sunday services. I want to pray.
Ningependa kuomba
May you share even our clips
wache waweze kushiriki hata rekodi hizi katika Facebook.
in our Facebook. It will be a way of evangelization.
Itakuwa ni njia ya kufanya uinjilisti.
Thank you also for being faithful in your tithes and offering.
Asante pia kwa kuwa mwaminifu katika fungu lako la 10 na matoleo.
I'm so much amazed by the faithfulness I've seen in you.
Nimefurahishwa sana na uaminifu ambao nimeona ndani yako, na najua
And I know God will preserve your life, will preserve your family, will serve your jobs and your businesses.
ya kwamba Mungu atahifadhi maisha yako, atahifadhi familia yako, na atahifadhi kazi yako na biashara yako.
May God continue to mold you even as we prepare for comeback.
Wacha Mungu aendelee kufinyanga hata tunapojiandaa kurejea.
But remember, we must come back to the order of God.
Lakini kumbuka, lazima turudi katika mpangilio wa Mungu.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Peace and enjoy your day.
How can I describe a mighty God like you? You are bigger than any other God. Oh, what a privilege to worship at your throne. You are bigger than any other God. How can I describe a holy God like you? You are bigger than any other God. Oh, what a privilege to worship at your throne. You are bigger than any other God. How can I describe?
How can I describe a mighty God like you?
You bigger.
You are bigger than any other God.
And oh,
Oh, what a privilege to worship at your throne.
bigger.
You are bigger than any other God.
How can I describe
How can I describe
holy God like you?
a mighty God like you?
You are bigger.
You are bigger than any other God.
And oh,
Oh, what a privilege to worship at your throne. You are bigger than any other God.
how can I describe
How can I describe
holy God like you?
mighty God like you?
You're bigger.
You are bigger than any other God.
And oh,
Oh, what a privilege to worship at your throne. You are bigger than any other God.
Ewalala, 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 awoma wakata. Sing with me, elala,